Sasa katika habari za michezo ni kwamba Rais William Ruto ametangaza nia yake ya Kenya kuendelea kuwekeza katika michezo na kwa kupata mafunzo kutoka kwa magwiji wa soka duniani ili kusalia na ushindani katika jukwaa la dunia. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa kupokea na kukaribishwa kwa kombe la UEFA Champions League ambapo mshambulizi wa zamani wa Manchester United Bastian Schweinsteiger alikuwepo, Rais William Ruto alisema kuwa Kenya ina vipaji tajika katika ulingo wa soka na kinachohitajika kwa sasa ni kuzingatia zaidi katika kutambua, kulea na kuendeleza vipaji hivyo kupitia miundombinu shirikishi, mpango na mafunzo.
That Kenya is one of the only five countries selected to host the trophy this 2025 tour. On behalf of the people of Kenya, let me say that we are truly honored to host the trophy once again, especially given the tremendous and passionate support that football enjoys across our country, in villages, in towns, in cities, in farms. Indeed, many Kenyans are following with very keen interest the ongoing UEFA Championship League semi-finals, where four teams, Arsenal of England battling PSG of France and Barcelona of Spain facing Inter Milan of Italy.
As a ministry, we will continue to nurture and develop talent in the area of infrastructure development, as you have directed, but also the human